Let's go to one more encouraging story in Uasin Gishu, where Mercy Kandie tells us that there could be found one of the most secure villages in the country. Mercy.
We have just arrived from Cheptiret area at a village known as Mogobich. It has a population of about 600 residents who have embraced the Nyumba Kumi initiative. The Nyumba Kumi initiative is overseen by a village elder known as Mr. Joel Rugut, who does it for free, although he says he wouldn't mind an allowance of even 2,000 shillings. Take a look.
Majina yangu naitwa Joel Arap Rugut. Mimi ni mzee mtaa wa Mogobich na mimi nasimamia pande mawili A na B.
It's grounds he understands without a shadow of a doubt. This regular tour to people's households is the norm. As part of the Nyumba Kumi initiative, the village elders, known here as Wazee wa Mtaa, are the chairpersons of a 10-member security committee.
Na ukiona yule mtu amechaguliwa kama mzee wa mtaa, ni mtu ambaye iko na kwanza, wanaangalia tabia, wanaangalia vile hata anajiweza kwa familia. Zaidi wanaona character.
Once chosen by the community, it's a job done without pay. Mzee Rugut has worked under three governments. It is the current constitution that formally acknowledges his role, but that's just about it.
Wazee wa mtaa hawana ofisi. Sasa ofisi yetu ni manyumbani kwetu. Unakuta watu sasa wanakuja na mashida mashida asubuhi, na unajua ni kawaida wageni wakiingia kwako ni lazima hata wapate kikombe ya chai. Bas, na huku sisi tunapambana na mashida shida ya familia. Sisi tuko na watoto tunawasomesha.
Cheptiret area knows the drill. You have to open your doors to the Mzee wa Mtaa or report any unfamiliar activities in the village.
Mwenyewe naenda kuambia memba wa security ya nyumba kumi ya kwamba kuna mgeni anakaa siku fulani na anaondoka siku fulani na ni nani kwangu.
Nyumba Kumi solves not only the security issues here, but also the welfare of the villagers. Just yesterday, Rugut was among the village elders who met Uasin Gishu County Governor Jackson Mandago.
Kwa sababu tuliuliza bwana governor tukuage na seminars, ni kwa sababu saa zingine I'm very young, I'm 52 years na nashindwa kukesi na mzee wa miaka 80, lakini saa zingine nikiwa kwa seminar nitaweza kujua vile they handle the case.
Mimi nimekubaliana na hawa 100%. Kwani hii uniform kununua na kitambulisho ni pesa ngapi? Maybe kama national government naona pesa, wakubaliane na sisi, sisi kama county we shall look for some money somehow. Kwa sababu kwa upande wa usalama wanachangia pakubwa kuhakikisha kazi yetu pia inakuwa rahisi.
Back in the village, Rugut continues with his rounds. After all, it's the rounds that not only secure the village, but his own family too. It takes a lot of effort to coordinate security of over 110 households in this area, what Mzee Rugut has been doing now for 15 years for free. Although he knows he needs some allowance to boost this activity, Mzee Rugut says the security of the residents here cannot be compromised. Mercy Kandie, KTN, Mogobich Village, Uasin Gishu County.